Kutoka nchini Israel, Israel imewaachia huru wafungwa 183 wa Kipalestina muda mfupi tu baada ya wanamgambo wa Hamas kuachilia huru mateka watatu wa Israel mapema siku ya Jumamosi. Sasa hatua hii ya kubadilishana wafungwa na mateka ni sehemu ya makubaliano ya pande hizo mbili ya kusitisha vita ukanda wa Gaza. Na katika wiki 6 za awali ya kwanza ya usitishaji wa mapigano, jumla ya mateka 33 na karibu wafungwa 2000 wanatarajiwa kuachiliwa huru, na misaada zaidi ya kibinadamu inaruhusiwa kuingia katika ukanda wa Gaza ulioathiriwa vibaya na vita. Katika hatua nyingine, Wizara ya Afya ya Gaza inayodhibitiwa na Hamas imesema Wapalestina 50 wanaohitaji matibabu wamepelekwa Misri kupitia vivuko vya Rafah kwa ajili ya matibabu mapema siku ya Jumamosi. Na kivuko cha Rafah ambacho ni njia kuu ya kuingia Gaza na kupitisha misaada kilifungwa tangu Israel ilipa udhibiti upande wa Palestina wa kivuko hicho. Moja ya taarifa ambayo imeweza kutufikia juu ya Israel yawaachilia huru wafungwa 183 wa Kipalestina. Hii ni Kizuri Digital, mimi ni Musa Kizuri.